Kitu cha maana sana. Nimeweka pale kitu. Unatarajia kitu gani kupokea ambacho kitakupa furaha kupitia kwa Yesu Kristo? Sema amen. Unatarajia kitu gani kupokea ambacho kitakupa furaha kupitia kwake Yesu Kristo? Na kuomba utarajia kupokea kitu kutoka kwa Bwana ambacho kitakupa furaha maisha yako yote. Biblia inasema ukisoma Warumi, ngoja nisome, wasije wakasema mchungaji alisema tu alafu hakusoma hata Biblia. Sawa? Kwani nilimaliza hata ushuhuda wa haujakujenga? Si nimekujenga? Siwe na hofu. Nakwambia Charles, Nuru ikiwa amepona kwenye ajali ile, Mungu anakusudi naye. Narudia maneno ya mchungaji msaidizi, Nuru usimwache Bwana. Katika Warumi sura ya 8 mstari wa 25 kuna maneno haya: bali tukitarajia kitu tusichokiona. Sema amen. Tunatarajia kitu ambacho huwezi kukiona kwa macho, lakini utakithibitisha kwa sababu Yesu atakifanya. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya 3, Biblia inamsema kiwete aliyezaliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Biblia inasema alikuwa akikaa pale kwenye hekalu akiwa anaomba sadaka, maana yake matoleo ya hiari. Kila mtu aliyepita pale, Biblia inasema alimpa sadaka, na walikuwa wamepageuza wanapasema ni kwenye mlango mzuri. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wanapata sadaka zao mahali pale. Wengine waligeuza mahali pa kwenda kutafuta mtaji, maana wagonjwa walikuwa wakiwekwa pale. Biblia inaeleza kiwete mmoja ambaye alizaliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Biblia inamweleza akakutana na watu hawa wawili wafuatao, Petro na Yohana. Biblia yangu inanieleza ya kwamba walikuwa wakiingia kwenda kwenye ibada saa 9 za mchana. Biblia yangu inanieleza ya kwamba yeye kwa sababu akili yake inatarajia kupata pesa, mawazo yake yote yalitarajia kupata sadaka, akaomba apewe hizo pesa. Biblia inaeleza mitume wakamwambia, hebu tutazame. Biblia inasema wakamtazama akitarajia kupata fedha kutoka